Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Ndugu zangu, tumekusanyika asubuhi ya leo kwa adhimisho la ibada ya misa hii takatifu, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki cha Pasaka, na leo ikiwa ni Dominika ya 4 ya kipindi hiki cha Pasaka, Dominika ya miito. Tunaombwa kuombea miito na kuombea wachungaji. Katika parokia yetu ya Mhandu leo tunamshukuru Mungu kwa ziara ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande. Kwa niaba yake basi yupo Baba Andrew Masawe ambaye ni vika wa watawa, yuko kati yetu kwa niaba ya Baba Askofu. Tunafahamu Baba Askofu ana majukumu mengi, na hivyo basi amemtuma huyu baba awe nasi katika adhimisho hili, ambapo ndani ya adhimisho hili vijana wetu 113 watapewa sakramenti ya kipaimara. Tuwaombee wazidi kuimarika ili waendelee kumshuhudia Kristo katika maisha yao ya kila siku. Basi kwa hatua hii nimkaribishe sasa Baba Masawe kwa adhimisho la misa hii takatifu. Karibu.
Tukiri dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi na Rahimu, tunakuomba utujalie ili Roho Mtakatifu anayekuja awe radhi kutufanya kuwa hekalu la utukufu wake kwa kuishi ndani yetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Takatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo na Barnaba walitoka Perge, wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, mji wa Pisidia. Wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato, wakaketi. Sinagogi lilipofumkana, Wayahudi na ongofu watawa wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. Hata Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Bali Wayahudi walipowaona makutano, wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa. Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana. Nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Lakini Wayahudi wakawafitinisha wanawake watauwa wenye cheo na wakuu wa mji, wakawataharikisha watu wawauzi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao. Nao wakawakung'utia mavumbi ya miguu yao, wakaenda Ikonio. Na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Neno la Bwana.
Na kila kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwanakondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Mmoja wa wale wazee akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kufanya meupe katika damu ya Mwanakondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, na wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote. Kwa maana huyo Mwanakondoo aliyeketi katika kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi ya maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Neno la Bwana.
Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alisema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatopotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu amenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Injili ya Bwana.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tunapoadhimisha Dominika hii ya nne ya Pasaka, Mama Kanisa anatushirikisha sote tusherekee sikukuu kubwa katika kanisa, kwamba tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya miito. Miito yote ni mitakatifu. Miito yote ni mitakatifu. Hakuna hata wito mmoja ambao tutasema huu sio mtakatifu. Ni mitakatifu, na sote humu ndani kwa bahati njema sana kila mtu amepewa wito wake. Wengine bado wanatafuta wito wao ni upi, lakini kwa pamoja tunamshukuru Mungu tukisema kwamba kweli sisi tunamshukuru kwa sababu kama kondoo na mchungaji wanavyoletwa kwenye mifano hii, basi mchungaji lazima afahamu kondoo zake na kondoo zake wanamfahamu. Marehemu Papa Francisco yeye aliiweka hivi: mchungaji ambaye ni mzuri, yule anayechunga vizuri kabisa, ananukia harufu ya zile kondoo anazozichunga. Kwa hiyo mchungaji mwema ni yule anayenukia harufu ya kondoo. Sasa ni wangapi wanataka kunukia kama kondoo hapa? Tupo wengi. Tuko wengi. Anamaanisha nini au alimaanisha nini? Kwamba kondoo au mnyama yule, sisi tumepewa mamlaka na Mungu kutawala vyote, lakini ikifika mahali kweli, kama wewe ni mchungaji, sijui kama hapa mjini tuna wafugaji wengi, lakini anayejua kufuga kweli anajua huyu mnyama huyu chakula nitakachompa ni kiasi hiki na atakimaliza. Akiugua nitajua, akifanya hivi, na yule mnyama anamjua, akipita hata kwa harufu tu anajua huyu ni yule niliye naye salama. Akipita mgeni hawezi kumkubali hivi hivi. Labda sisi ambao tunafuga vile vya kawaida kawaida kama mbwa. Si mbwa tunamfahamu jamani? Mbwa kuna mtu ambaye huwezi kumsogelea hata kama wewe ni mwenye mbwa yule. Kama hajakuzoea, kama hatumpi mahitaji yake, ni lazima tumsogelee kwa umakini. Lazima tumsogelee kwa umakini. Lakini yule ambaye ndiye anayemtunza vizuri, yule mbwa anacheza cheza naye na kumlamba lamba. Sasa shida moja huku kwetu tukiona mbwa, sisi tunachukua jiwe tu. Yaani ni kumchapa. Hana haki. Wenzetu wale wengine wanamtunza kabisa, hata anakaa nyumba moja na yeye. Sasa leo tunapoadhimisha kama kanisa heshima kwa miito, ni vizuri sana tukaipalilia, ni vizuri sana tukaiombea, na ni vizuri sana tukaitunza. Na nilisema miito yote ni miito yote ni mitakatifu, lakini tusibague bague, hasa miito ya ukuhani kanisani kama mapadre au mabruda au masista, ile ya kitawa ile, hiyo kwa kweli tuiombee sana. So ulimwenguni kote hii miito haishamiri kwa namna ile. Mungu bado anabariki kwenye miito ya ndoa, bado Mungu anafanya nini? Anabariki. Hata huku ndani tukikaguana vizuri utakuta tu imeelemea upande mmoja. Huku ndani tuko mapadre wangapi? Kama mmehesabu haraka haraka, nawapa majibu haraka haraka, kipaimara nakuja. Mapadre wangapi? Mashemasi wangapi?
Alafu bruda wangapi? Mafrateri wangapi? Sikumbuki vizuri. Mafrateri wako watatu, walikuwa wawili watatu. Wako wangapi? Alafu watu wa ndoa wangapi? Hebu watu wa ndoa tuwaone kwa mkono. Ndoa takatifu. Afadhali angalau mpo. Na wale ambao hawana ndoa, wana ndoa, hawajui wako wapi, tuone kwa mkono. Usiogope kama una ndoa, mwambie Mungu niko hapa. Tunaiba tu mpaka hivyo. Asante kwa haya. Majamaa mengine anajidai matakatifu, hamna kitu, bado ndoa huna. Hebu tuone tena ambao hawana wana, yani hawajui. Twende. Wako huku kwenye kwaya. Asante sana. Piga hatua. Usikaekae huko uendi kuwa padri. Sasa tuiombee miito hasa hii ya upadri hii na watawa wa kike na wa kiume, kwa sababu kanisa linahitaji. Tuko pamoja wapendwa? Kanisa hili linahitaji hii miito hii. Tunahitaji mapadre wa kuadhimisha sakramenti za kanisa. Watatoka wapi? Tunahitaji masista wa kufanya kazi za Kristu katika maisha ya utawa, maisha ya nadhiri, mabruda hali kadhalika. Tusio wachoyo na miito hii, kwa sababu ni mitakatifu, lakini inaanza kule nyumbani. Na Kristo anasema mwenyewe, nikishawachagua au Baba alionipa, kwamba hakuna yeyote atakayeweza kumpokonya kwenye mikono ya Baba yake, kwa sababu yeye na Baba anasema ni wamoja. Hii miito inapaliliwa. Hakuna anayetoka kule nyumbani tunaenda kwa padre, ndrrr, anakuwa padre. Haiwezekani. Kuna mchakato. Kuja na kijana mmoja, yuko wapi yule? No, hapa nyumbani sijui. Yuko sasa. Kajamaa kamefika nyumbani kameishia tena. Hakujua nitamtafuta. Nimefurahi sana kwamba na father una wa seminari wako seminari, wengine ni masista. Hebu nione familia zenye padre au sister au bruda, yaani hata kama hawako hapa lakini wanatoka Mandu. Hebu tunyooshe mkono. 1, 2, 3, 4, 5, sita. Afadhali. Afadhali. Hebu tuone familia ambazo zinatoka Mandu wana sakramenti ya ndoa, wanatarajia kupata sakramenti ya ndoa. Na wale ambao hawana kabisa ndoa kabisa kabisa, nyoosha mkono. Unaogopa nini? Tena kwa hapa unyoshi, unanyoosha, yani mpo tu. Majamaa ya kwaya ni majanja haya. Nikianza moja moja ndio nitakuta hali halisi, si ndio? Hapa baba paroko mnamdanganya tu ajisikie raha kwamba ampo. Ni vizuri sana tukatamani maisha ya kumheshimu Mungu katika mapokeo haya ya kanisa, hasa kwa njia za sakramenti za kanisa, kwa sababu ndiko tutakapotoa neema au tutakapochota neema na rehema, ndiko kutakakotoka mzaa chema, ndiko kutakakotoka yale yote tunayohitaji. Ni familia kwanza. Hata sisi mapadri tunatoka kwenye familia, ndio maana yake. Sasa tunapoadhimisha kukumbushwa juu ya miito, tusipende sana ile binti anakuja anataka kwenda kuwa sister, anambia we rudi hapo, babako atakunyonga. Na zile ng'ombe za Kisukuma zienda wapi? Ya unaona yule binti na ng'ombe ni sawa? Au zile za kule kwetu nakotoka ni kang'ombe kamoja. Tena ushukuru Mungu kikapata. Na kambuzi yako. Tena wanaoana wanakuja kuleta wakati unakaribia kufa kufa. Angalau yani binadamu tunamlinganisha na mbuzi au kondoo. Au sitaki uende ukawe padre. Nitakosa nani? Nitakosa mjukuu. Yaani wajukuu wamejaa huko, umeshindwa kuchukua, unang'ang'ania wakuje huko altareni tu.
Wajukuu wako wengi. Lakini wanataka kuna padre, sitaki, ukaniletea wajukuu. Na akikuletea kanisa la Mungu kama lilivyo, si wajukuu tosha? Tupalilie hii miito. Hao hao. Watumishi simameni. Watumikiaji. Wale ambao na nyinyi sawa pia. Kumbe na nyinyi mkawa masista sio mnakaa huko altareni bure alafu mtuibie utakatifu wetu. Sasa wito unaanza humu pia. Akikwambia natamani kwenda kwa sister, mwambie mwanangu nitakuombea. Natamani kwenda seminari, mwanangu nitakuombea. Hata akikwambia nataka kuolewa, mwambie bujaribu kwanza ule usista ulioniambia. Huenda kuna baba askofu wa jimbo la ambalo halijateuliwa sasa hivi linakuja jimbo gani jipya? La Renato simsishike. Mketi. Miito hii ni mitakatifu. Hata maaskofu wanatoka humu humu, mapadre, makardinali. Uongo kweli? Kwa hiyo Mandu hamtaki kardinali? Atoke wapi? Atoke wapi? Mandu, lakini atoke wapi? Kwenu kwenye familia, si ndio? Sio unamwambia hii sura wewe ningepata hapo ng'ombe 15, alafu tena ving'ombe vyenyewe hata kulima havifai, kufa havikufi, yani vimekaa ovyo ovyo tu. Tujaribu kutamani yale ya Mungu kwanza. Familia nzuri ni ile ambayo mzazi atanukia kama watoto wake. Tena mfano mwema ni mama. Mama anajua mtoto wangu huyu ni basi tu hana mamlaka, lakini navyomuona amekaa kaa. Hata baba, hata mimi mwenyewe marehemu baba yangu alikuwa ananiamsha mimi na kwenda misa nikiwa likizo, zile misa za wiki. Kwetu kuna baridi, miezi hii ni ya baridi sana. Anani tulikuwa tunalala, sio siku hizi watoto wanalala kitajiri sana, chumba kimoja mtoto mmoja. Siku tunabandikwa kitanda kimoja wawili watatu, nategemea mko wangapi? Siku tunalala wawili. Ananichomoa hapo mimi, anamwacha kakaangu. Nikamwambia baba, mbona unaniamshaga wakati wa baridi nikiwa likizo mwenyewe? Sema wewe ndio upo seminari, nenda kanisani. Wewe ndio upo seminari, nenda wapi? Kanisani. Kumbe alikuwa ameona mbegu ya upadre kwangu ninavyotamani. Na kweli sijajuta. Sio kwamba kuna magumu, lakini sijajuta kuwa padre. Namshukuru Mungu sana. Na mababa wenzangu huko, kwani tumejuta? Paroko anacheka anasema yani nafurahia mpaka kitambi kimeota. Kwa sababu kuna furaha yake, nani angewahudumia kama tusingekuwepo? Mungu ana mpango na kila mmoja. Kwa hii mito yetu, ninyi wanandoa, ipalilieni. Usihesabu umeanguka dhambini mara ngapi. Hilo lisikufanye uogope kwamba huo wito ni mtakatifu. Tuko pamoja. Na pia msiogope kuombea kama mama anavyojua mtoto wake. Huyu anakula sana, huyu anakula kidogo, huyu nikimpa kazi anafanya. Na mama ni wajanja. Kale kanakosoma vizuri, akituma kanaenda, siku ya kula vizuri anakuongezea hapo. Kama ni nyama, naongezea hapo nyama mbili za huyo. Anajua kwamba hapa kuna malighafi yangu hapa nimetunza. Baba yeye anawekewa tu kile cha kwake, hajui kwamba kuna mtoto anakuja kumovertake karibuni. Unasogezwa pembeni taratibu. Lakini yote ni wito. Tujue mito yetu, tujue watoto wetu. Na tusifikirie kwamba kuna familia iliyokamilika sana. Hapana. Papa huyu huyu marehemu ametukumbusha hakuna familia hata moja iliyofanya nini? Iliyokamilika. Hata familia takatifu ilikuwa na mahangaiko. Uongo kweli? Ilihangaika, wanakimbia kimbia, mara mtoto kapotea kanisani, kapotea na kutoka kanisani, anawajibu ovyo ovyo. Unajua Yesu aliwajibu ukweli ukweli. Mama yangu na baba yangu ni nani? Halo? Wakati amepotea, ufikiria baba na mama umepotea, mnamkuta anafundisha kama alivyo hapa. Wanamshangaa, kile kijamaa chetu kinafundisha watu wengi namna hii. Alafu anawaambia mimi baba yangu, mimi baba yako na mimi mama yako tumekuwa tunakutafuta. Anawaambia baba yangu na mama yangu ni nani? Ni wale wote watakaofanya nini?
Ndio, akalipokea neno la Mungu na kuliishi. Huyu ndiye babangu, huyu ndiye mama yangu. Kwa tupalilie hii familia ya Mungu ambayo tumekabidhiwa hapa duniani. Kila mtu kwa nafasi yake. Kuwe kuna baba na mama, asante Mungu. Kuna baba peke yake, asante Mungu. Kwa sababu ni mipango ya nani? Kama ni shangazi tu peke yake, asante Mungu. Kama kuna mjomba na sijui nani, asante Mungu. Miito ni mitakatifu, tuipalilie. Sasa useme kama mi baba hayupo tena au mama hayupo tena, hii sio ni takatifu na utakatifu wake, kwa sababu yote ni kwa mpango wa Mungu. Basi tujaribu ninachosema, sio utani.
Andike kuipalilia
Miaka ijayo utakuja kufungua hapo, utashangaa. Hakikisha huko ndani kuna jina lako na umeandika ni zawadi ya siku ya kipaimara nilipewa sijui na mama ubatizo au baba ubatizo au baba au mama, shangazi, mjomba, hivyo. Alafu baadaye ushike haya mapadre, lazima tuzibariki, tubarikie kwenye mkono wako. Si tuko pamoja eh? Hongereni sana.
kwenye Biblia.
Neno la Mungu kumbe lina nguvu namna hii. Unaweza kuwa umeshakuwa mkubwa hata utaamini, lakini hiyo ndio zawadi ambayo itakuletea maana. Ama zawadi mengine ni ya mpwito tu, lakini neno la Mungu liwe hai ndani yako, hiyo ndio zawadi pekee. Mhandu, hongereni kwa kuwanunulia Biblia. Sikudhani kama nitazikuta nyingi namna hiyo. Wengine wanamumunya tu. Sasa tuendelee na maswali magumu kidogo, si ndio? Tuulize magumu kidogo. Hebu sema vizuri nisikie. Hebu sema tena, Biblia ni? Aha. Safi kabisa. Umejibu vizuri sana. Biblia ni hiyo, si ndio? Ina sehemu ngapi? Safi kabisa mpaka hapo, si ndio? Sasa swali. Ukilipata mwenyekiti atachagua mtu akukusaidia. Nimeshakupesa sana. 10,000 nyingine. Sio wewe, umtafute yule mwe. Kuna mwenyekiti mmoja nimeonyeshwa hapo nje, sijui amekuja vidole. Yule wa Kigango yule. Ndio huyo hapa. Ndio maana amenipa mgongo takamata au nimeshamuona amevaa vizuri sana. Haya, sasa Biblia, sikiliza ile swali vizuri. Biblia ina asili mbili. Asili ya kwanza ni Mungu mwenyewe, si ndio? Asili ya pili mwanadamu aliyefanya nini? Sasa alishapata, sitaka anyimwe hiyo mboga yake. Mwenyekiti Kigango jinyo. Asili hizo ndio majibu hayo. Kwa hiyo Biblia itoka mbinguni ni mawazo ya Mungu yakawekwa na nani? Na mwanadamu. Ndio maana nimesema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo ni na roho, roho ni Mungu na kimwili ni. Tunawashukuru kwa maandalizi. Makatekista, asanteni kwa kuandalia watoto hawa, na wale ambao wana akili zaidi ya wengine hongereni zaidi, kwa sababu yao ni ya kufikiria. Unasema Father, bado mimi nitakuuliza baada ya misa, au niulize swali la mwisho, niulize kwaya. Na akikosa hakuna kuimba kwa miezi mitatu paroko. Kwanza ni msimamizi wa jimbo kwaya, atawaonea huruma tu. Swali la kwaya, Yesu ni nani? Wataanguka. Yesu ni jibu kama lilivyo. Yesu ni twende. Yesu ni mwana wa Mungu aliye halo, ni kwaya. Yesu ni nani? Ana majibu mengi. Ni mwana wa Mungu aliye hai, ni mkombozi wangu, ni nafsi ya pili ya Mungu. Ana majibu mengi. Tuko pamoja. La mwisho kwa kwaya, ni wangapi wapokee Ekaristi? Tumsifu Yesu Kristo. Kupigana na adui wa roho zetu na kusaidia kazi za kutakasa dunia. Tunajaliwa kuwa mashahidi hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote.
Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi Muumba na dunia. Nasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu Bwana anamleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Nasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Tuitikie amina. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo, naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu ukawaokoa katika dhambi. Basi Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada. Wajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi ni wakati wa kupewa sala.
Weka kwa mbele hivi. Tusali wapendwa wa Mungu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uyapokee kwa rehema maombi ya watumishi wako, wajalie wafananishwe kikamilifu zaidi na mwanao na wazidi kumshuhudia bila kukoma, wakishiriki ukumbusho wa ukombozi wake ambao kwa huo yeye ametustahilia Roho yako anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na kitendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. Fanya ya pili. Fanya ya pili. Alafu
Ya ipo.
Takatifu, E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake na mwanao, tunapokutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, likumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na waklero wote.
E Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako ambao leo umependa kuwaimarisha kwa paji la Roho Mtakatifu, walinde katika neema yako.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia akiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi,
lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Uzidi kuwajalia baraka yako hata siku zijazo hawa waliopakwa kwa Roho Mtakatifu na kushibishwa kwa sakramenti ya mwanao, nao wakiisha kushinda mabaya yote, walifurahishe kanisa lako kwa utakatifu wao, na kwa matendo na mapendo yao wasaidie ili listawi ulimwenguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Angalia saa hapo, saa ngapi? Naona sitaongea sana. Baba Vika, kwa nafsi ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu, endelea kutoa shukrani kwa uwepo wako kwetu leo siku ya pili, na hasa kwa kutoa sakramenti ya kipaimara. Kianza jana sakramenti ya Ekaristi Takatifu na leo umefika. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi. Kwa nafasi Nitumie kuwashukuru ninyi waumini kwa ujumla. Naomba wote tujipongeze. Mmefanya mengi na mnaendelea kufanya mengi. Mungu awabariki sana. Lakini kwa upendeleo naomba tuwapigie makofi matatu makatekista, matatu kwa wanakwaya, tatu kwa Utoto Mtakatifu, moja kwa waimarisho. Matatu kwenu nyote. Mmefanya kazi vizuri. Nitambulishe sasa, naomba nianzie shemasi leo nisije nikasahau. Kwa sababu ya muda tutaenda tu haraka haraka. Sogea na kufahamu. Huyu ni shemasi, ni kijana wetu wa parokia hii. Tarehe 5/8 anapadilishwa hapa, ndio maana amekuja. Kwa hiyo kamchango sasa jamani, tuchange.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Shemasi Jovinus Wilbard Aikarua, natokea hapa parokia ya Mhandu. Nilikuwa huko Nairobi, sasa nimemaliza masomo yangu na nimerudi kujiandaa kwa ajili ya upadirisho. Kwa hiyo nawashukuru na naomba mzidi kuniombea, naendelea kujiandaa. Asante.
Angesema na kamchango ila sasa hawezi akajiombea. Pandisho Mandu, pate karibu. Pandisho Mandu, neema imeenea. Haya, naye atusalimie karibu.
Sifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Frateli Dionis Magereja, parokia ya Magu, nipo nyumba ya Baba Askofu. Tumsifu Yesu Kristo.
Hatua gani hata wajui? Nyumba ya Baba Askofu, hatua.
Nipo masomoni Segerea Theology, naenda theology ya tatu.
Umeelewa? Yuko masomoni Segerea lakini wako likizo nyumba ya Baba Askofu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa George Joseph Chalua, ni mpostulanti wa shirika la Mabraza wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Nipo nyumba ya Baba Askofu. Asanteni na hongereni pia.
Karibuni kwa wale tunaopenda brother, baba karibu.
Sifu Yesu Kristu. Brother Simeo Daudi ni brother wa shirika la Mtakatifu wa Yesu Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa sasa nakaa nyumba ya Baba Askofu na ni mkurugenzi wa miito wa shirika. Vijana ambao mnapenda kuwa maburuda, karibuni sana, tunaona hapo nje baada ya misa. Asante Baba Paroko.
Tunaopenda kwenda utawa tumuone baba huyu ndio mkurugenzi wao. Kuna ambaye leo nimemsahau. Watumikiaji, kofi moja kwa watumikiaji. Basi Baba Vika kwa haya aliyosema kwenye risala ni sehemu ya yale ambayo inatekelezeka katika parokia yetu, na tunashukuru waumini wanavyozidi kujitoa. Nadhani mhasibu anajiweka sawa hapa, tujulishe tumepataje, tumefikia lengo ama hatujafikia lengo. Utakuja tu baadaye malize kwa utulivu. Na baada ya hapa tutaelekea hapo nje, tutaweka jiwe la msingi, tutazindua hapo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa na kesho mpaka Jumatano tutafanya mapumziko, shughuli za ofisi zitaendelea Alhamisi na Ijumaa. Kwa hiyo nimesema tu kwa ufupi, mengine atakumbusha baadaye. Basi nitumie nafasi hii sasa kumkaribisha baba kwa neno na baadaye basi kwa hitimisho. Baba karibu.
Asante sana Baba Paroko, Shemasi, mafrateri, uongozi halmashauri walei, wapendwa wana kipaimara na watoto wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Langu ni mafupi sana kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu kusema asanteni. Tumekamilisha ziara hapa Mhandu na tumeona kazi ya Bwana inafanyika. Pongezi kwa paroko na timu nzima ya utumishi hapa. Baba Askofu anawaletea salamu zake kupitia sisi anaotutuma, na kwa kweli mpo kwenye vitabu vyake vizuri. Risala hii ni ndefu sana, na yule baba anasoma kila parokia na faili lake.
Najua sitaweza kutoa majibu mengine huku, ila nitapeleka kwake, na akishapitia yale yote yaliyomo atayajibu kupitia paroko wa parokia hii na ataileta kwenye halmashauri. Hamna hata mambo ya kutisha nimepitia, lakini yale niliona na macho, mimi kazi yangu ni kwenda kuongezea ongezea chumvi, si ndio? Hongereni kwanza kwa kujituma kiroho na kimwili. Naona mmeamua kupanua kanisa, sio kazi, sio lele mama, sio uongo, ni mmeamua kweli kweli. Najua ujenzi ni nini. Mimi niko kule Nyasaka, kwa hiyo unajua tena tumetoka kutabaruku, tunajua kulivyo kurefu, si ndio? Kwa hiyo mjipongeze kwanza kwa kuamua kupanua parokia yenu, kwa kuonyesha kwamba tukae mahali pazuri, Yesu aabudiwe mahali pazuri na kazi za Kristo zifanyike mahali pazuri. Kule Vigangoni nimeona nako mnajituma, ni kuonyesha Mhandu sio ulele mama, eh? Mhandu inakuwa kasi ni hiyo hiyo, amna la kupunguzwa. Baba Askofu anaendelea kushukuru kwa michango ambayo mnaitoa ya kusaidia jimbo liendelee kukua katika shughuli zake za kichungaji. Asanteni, na msikubali kuwa mnabaki na madeni makubwa makubwa. Hela za jimbo sio za siri. Kuna michango ile harambee, kusomesha mseminari, kuna ile ya mwezi wa 8 ni ukarimu na michango mingi mikubwa mikubwa, na lazima tumwezeshe Baba Askofu Mkuu kwa sababu kazi za kichungaji ni nyingi sana. Ila nawashukuruni sana kwa kuendelea kuchangia kama parokia, na naamini hamna madeni ambayo ni ya kuwatisha. Kwa hiyo Baba Paroko, hongera na timu yako ya kazi. Nimeona mnashirikiana vizuri, nimeona kwaya mpo vizuri, hata kama mnasinzia sinzia bado kidogo mtaamka tu. Sisi sasa hivi tunaenda kula sasa hivi. Kwa hiyo nimeona uchangamfu wa imani. Parokia iliyolala unaiona tu, lakini yenu mmechangamka. Nimeona kabisa mnashikamana, viongozi mnashikamana na uongozi wenu kupitia paroko wenu na wale ambao anafanya nao. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante, nawatakia kila la heri. Basi tupate baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Baba Mwenyezi aliyewafanya watoto wake ninyi mliozaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu. Awalinde mstahili pendo lake la kibaba. Awabariki mwanaye pekee aliyeahidi Roho wa ukweli adumu kukaa katika kanisa, na awaimarishe kwa nguvu zake katika kuiungama imani ya kweli. Awabariki Roho Mtakatifu aliyewasha moto wa mapendo ndani ya mioyo ya wafuasi, na ninyi mkiwa mmekusanywa katika umoja, awaongoze bila dhambi kwenye furaha ya ufalme wa mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.